Kweli ujenge. Pokea upako wa kujenga, pokea upako wa kujenga. Kuna mwingine anasema mimi mbona nina nyumba moja? Pata apartments za kutosha. Ukae na nyumba nyingine. Kama unamiliki nyumba moja, ukapata nyumba ya pili, ukapata nyumba ya tatu, nyingine sasa pangisha. Na kupandisha kimaisha hapo. Haleluya. Wangapi wanapanda sasa kimaisha? Yes, tupande kimaisha. Ndiyo, mstari unaendelea.
Mstari wa pili. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, KUKUJARIBU kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Hebu sikiliza kwa makini hapo. Huu mstari wa pili unasema hivi: nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, KUKUJARIBU kuyajua yaliyo moyoni mwako. Sikiliza. Kuna kujaribiwa ili tuweze kuyajua moyoni. Nishuke hadi hapa chini. Asi unaweza kujaribiwa ili tujue la moyoni. Hivi unajua kujaribishwa? Mtu anakuambia achana na mimi. Yaani unajua nilikuwa nayo mengi ya moyoni. Sikiliza. Kwanza sikupendi. Oje kutana na hiyo. Ya moyoni. Ili utaka kujua ya moyoni ya mtu, mkorofishe. Muuzi kidogo. Yaani kuna wengine humu ndani kiwauzi tu hivi kidogo yani. Litatoka huko nje. Kwanza tu ile madhabahu yenyewe siielewi. Mbona wakati saizi unaielewa? Oko. Saizi tunaielewa. Ukitingishwa tu kidogo kasi wengine ache. Kwanza mchungaji mwenyewe yule alikuwa ananifuata fuata. Ili tu achanganye na wenzake. Uongo beza. Mchungaji, mimi kwanza yule mchungaji simuelewi. Kwanza alikuwa anakazana tu ananitumia message, oh tuonane, tuonane. Umejaribiwa ili yaonekane ya moyoni. Ogopa jaribu linapokuja. Hasira inapokuja yote ile, kuwa mpole, usiongee. Narudia tena. Popote utakapouziwa, popote pale utakapochokozwa, kaa kimya. Usiongee. Unajaribiwa. Au kuna wengine bwana wakishakorofishana tu kidogo kwenye mtandao, wanaweza kuweka na nyimbo, akinipenda mama inatosha. No, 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 mama inatosha. Ya moyoni. Tunaweza kuona ya moyoni. Kumbe ulikuwa unipendi. Au anatafuta ule wimbo mwingine, wape wape vidonge ya moyoni. Sikiliza, kuna kipindi unaweza kujaribiwa ili tusikie la moyoni mwako. Kwa hiyo be care wakati wa hasira, usizungumze jambo lolote. Kimbia, jifiche. Na usikubali kukutana na mtu akuletee ushauri, atakutoa kwenye reli. Kumbuka kuna kurudi. Haleluya. Ni sasa nao watu waliokuwepo hapa wengine walikimbia, wanatamani kurudi kanisani hapa, wanajiuliza tutarudije, na wakati tulishamtukana yule mtumishi. Kuna kipindi jaribu linakuja ili tuone moyoni mwako kuna nini. Yesu akamwambia hivi Petro, rudi nyuma shetani wewe. Akasema potelea mbali, hata kama mimi ni shetani lakini nipo na wewe. Mwisho wa siku Yesu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Kwa hiyo kuna kipindi cha wewe cha kujaribiwa Kipindi cha jaribu kaa kimya. Wangapi wananielewa? Unaweza kukorofishana hata na umpendaye. Unajua maana ya mpendaye? Umekorofishana naye tu kidogo, umeshaanza kusema kwanza mwanaume mwenyewe unanuka mdomo. Alafu unasema.